Miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwa sasa, na niwajulishe wananchi tayari ule mradi wa TACTIC kwa upande wa barabara tayari umeshaanza zile kilomita 10 katika maeneo yale kata zile za mjini, Misufini, Faranyaki na katika eneo la kata ya Matalawe, kwa eneo yale ambayo wataguswa na mradi ule wa barabara. Katika hilo nataka niombe wananchi wale hasa ambao watapitiwa na ule mradi kutoa ushirikiano, kwa sababu wako watu ambao watabidi kidogo wasogee, lakini wapo watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao za biashara. Taomba wale watu waachie yale maeneo ili mkandarasi aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Mradi ule ni mradi mkubwa na utatumia fedha nyingi, lakini utabadilisha sura ya mji wetu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa sana kwa wananchi wa manispaayasongea. Niombe ni wote kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya nchini, lakini hasa kwa sisi manispaayasongea. Hapo nyuma tulieleza kwamba lile eneo la Nane Nane tumelitwaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi au tumelibadilisha matumizi. Baada ya shughuli ya Nane Nane, lile eneo sasa litatumika kwa ajili ya mji wa serikali. Nafurahi kuwaarifu wananchi kwamba tayari ukienda pale lile eneo la Nane Nane tayari tunawashukuru sana wenzetu wa Mahakama Kuu au Mahakama Tanzania. Nitoe shukrani zangu kwa Jaji Mkuu, lakini Wizara ya Katiba na Sheria. Nimshukuru vile vile Mheshimiwa mbunge ambaye kwa vyovyote alitoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunapata ule mradi mkubwa wa kujenga ile mahakama jumuishi. Mradi ule umeanza pale, na vile vile niwashukuru sana wananchi ambao walikuwa wamekaa katika maeneo yale, wamepisha yale maeneo na kuruhusu ule mradi uweze kuendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao wamebaki, nitoe wito vile vile na wao waweze kupisha lile eneo, lakini nimeona kuna watu wanatoka pale wanaenda tena kujenga vibanda katika eneo la barabara. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba ni vizuri wakaenda katika maeneo rasmi, wasije wakajenga tena vibanda kwenye maeneo yale ya barabara, kwa sababu hivi karibuni tena kutaanza upanuzi wa ile barabara na kuijenga upya ile barabara. Kwa hiyo sitarajii tena watu watoke pale kwenye eneo la Nane Nane alafu wanakuja kujenga vibanda katika eneo lile la barabara. Eneo lile la Nane Nane ukiachia ili mahakama jumuishi ambayo ndio jengo kubwa, tunatarajia vile vile jengo la manispaa la kisasa liweze kujengwa pale, jengo la rosheni 2 3 lijengwe pale manispaayasongea. Lakini ziko ofisi mbalimbali za serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya watajenga pale, lakini ziko taasisi nyingine wenzetu, ofisi mbalimbali za kanda, kwa mfano wenzetu wa Bohari na ofisi mbalimbali tumezitarajia zijenge pale. Lakini ukumbuke pale kwa mbele wenzetu wa SOASA nao wana eneo lao. Kwa hiyo tunataraji vile vile wenzetu wa SOASA watakapoanza kujenga ofisi watajenga katika lile eneo lao ambalo linaunganika na lile la mji wa kiserikali. Mwaka 24 manispaa imejipanga kuhakikisha kwamba kwa sasa, manake tumebakiwa tuko katika ile miezi 6 ya utekelezaji ule wa bajeti ya 23 24. Kwa hiyo ni matarajio yangu ile miradi yote ambayo tuliibua na ile yote ambayo tulikuwa tumeipanga, kwa mfano kwenye sekta ya elimu tayari tunakamilisha ujenzi wa zile shule za sekondari. Shule ya Dr. Lawrence Gama imeshakamilika na Januari itachukua watoto. Shukuru serikali imekamilisha ujenzi wa shule ile, lakini kuna shule ya Dr. Ndumbaro na yenyewe inatarajia vile vile ujenzi wake uanze na itakamilika na uhakika kabisa mpaka mwezi wa pili nadhani ile shule nayo itakuwa imekamilika. Nishukuru serikali tumepata shule hizo mbili, ni zaidi ya shilingi bilioni 1, ni jambo kubwa. Lakini kulikuwa na ukamilishaji wa hospitali yetu ile ya manispaa, tumepata fedha kukamilisha jengo la utawala kwa ajili ya hospitali ile ya manispaa. Kazi hiyo nayo inatarajia ianze muda wote. Lakini kwenye upande wa utawala basi kuna ile miradi ambayo imeibuliwa kwenye kata. Unakumbuka kwamba tulikuwa tunatekeleza ule mradi wa pale wa Chief Zulu Academy. Tumeshakamilisha, lakini sasa tunaelekeza fedha kwenye miradi ile ambayo tuliibua kwenye kata. Kwa hiyo zaidi ya shilingi milioni 400, karibu shilingi milioni 500 zitaelekezwa kwenye kata zetu Moja ya eneo shilingi milioni 100 tumetenga kwa ajili ya milioni 105 kuhakikisha tunapunguza changamoto ya vyoo kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo mwaka huu tulitenga shilingi milioni 105, lakini tumetenga shilingi milioni 20 kila kata kwenda kutekeleza miradi ile ya kwenye kata. Fedha hizo tunataraji katika awamu hii ndio ziweze kutolewa na ziende kwenye utekelezaji. Kwa upande wa manispaa sisi tuko tayari, na hapa nielekeze shukrani zangu kwa serikali. Kama nilivyosema, miaka ya nyuma ilikuwa lazima tuchangishane na wazazi na nini, lakini kwa sasa hakuna. Serikali imetuwezesha kuhakikisha kwamba watoto watakaoingia wote wanakaa madarasani na wanakaa kwenye madawati. Kama nilivyosema, kuna ongezeko la ile shule ya Dr. Gama, Lawrence Gama, manake imewekwa ili kuziba pengo lile watoto ambao watakuwa wanazidi. Lakini kwa upande wa kata ya Msamala kwetu ni faida kubwa, hasa kwa watoto ambao walikuwa wanaishi mbali na eneo lile la shule, manake kwamba watapata nafasi sasa ya kupata huduma katika eneo la karibu. Lakini tumejipanga vile vile kuhakikisha kwamba mwaka huu kama tulivyosema kwamba ni mwaka ambao vile vile tutaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba yale mengi ambayo tuliahidi kwenye ilani tuyatekeleze, ili tunapoingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tusiwe na jambo ambalo limebaki. Kwa hiyo niwaeleze wananchi kwamba utekelezaji wa ilani mpaka sasa tuko zaidi ya 80% toka uchaguzi mkuu wa mwaka 20 kwenda 2025. Sasa nitoe wito kwa wazazi. Kama serikali imeshafanya kazi zake, imefanya majukumu makubwa, imefuta ada, na kama nilivyosema zamani ilikuwa lazima uende na michango ya madawati, michango ile imefutwa. Sasa hivi tumebakiwa na jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba anampatia uniform, lakini anamchangia chakula. Majukumu haya ni ya wazazi. Na wazazi katika eneo la manispaa hatuna shida ya vitu kama hivyo. Tunakuwa watu wa ajabu sana kuilalamikia serikali katika vipengele kama hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba watoto wote tuhakikishe kwamba tunatafutia vifaa vile vya msingi, madaftari, lakini uniform, lakini chakula nasisitiza sana, kwa sababu watoto kile chakula ambacho watakiwa kula nyumbani watakuwa wanakula pale mashuleni. Na kama mzazi ana changamoto mpaka ile siku ya kufungua shule, asisite kumpeleka mtoto shuleni, ampeleke shuleni, huko nyuma anaendelea kutafuta mahitaji ya mtoto. Kwa hiyo kusiwe na kisingizio kwamba mtoto fulani hajaenda shule sababu hajapata mahitaji, hapana. Na ile nitoe wito kwa walimu, lakini wale wote wanaohusika kuhakikisha kwamba wanawapokea watoto wote bila kujali kwamba ametekeleza masharti gani, lakini wazazi wahakikishe kwamba wanatekeleza wajibu wao.